Kitabu cha Dayo, ukurasa mpya wa hadithi za familia. Nikuombe uweze kusubscribe chaneli yetu ya Dayo Media ili kukutaka uwe karibu nami kuweza kupata hadithi nzuri ambazo zinatoka katika kitabu cha Dayo. Kitabu cha Dayo kimeandaliwa na Dayo Media na kinaletwa kwako na Mkalidayo Original. 0626430336. Hizo ni namba zangu, msimuliaji wako Mkalidayo Original. Kupitia kitabu cha Dayo ukurasa wetu wa kwanza kuna tamthilia ya Chanzo ni Mama ambayo tumekwisha sikiliza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu. Nikusogeza taratibu kuweza kuisikiliza sehemu yetu ya nne. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo bwana mdogo Chris alienda kumtafutia mama yake dawa, na alipofika sehemu alimkuta dada yake akiwa na mpenzi wake Umela. Alijiongea sehemu hiyo ili kuweza kutafuta amani baina yao, lakini alichokitegemea rahasha, aliweza kuambuliwa kichapo tu na kuweza kuteguliwa mguu. Alikimbia maeneo hayo, lakini kumbuka tayari alikuwa tayari ameshateguliwa mguu. Ilibidi aweze kuendeleza safari yake, ingawa safari yake ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari alikuwa na jeraha kubwa katika mguu wake. Alikofika huko alijikongoja na haliweza kufanikisha kibarua kimoja, ingawa lengo haikuwa kibarua. Alijikongoja ili aweze kuongeza japo pesa ili aweze kumtafutia mama yake dawa. Ingawa alikuwa akichechemea mguu wake, kazi hiyo aliifanya kwa wakati mgumu. Alibeba mzigo wake kichwani na kumbebea mteja ambaye mteja huyo alimpa shilingi 400. Hiyo ilitumika kwenda kununua dawa ya Panado na kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani alikuta bado mama amelala. Aliweza kumwamsha mama na kuweza kumpatia dawa hiyo. Lakini kumbuka tayari alikuwa na maumivu ya mguu. Alijificha ili mama asiweze tambua kwamba ana jeraha kubwa katika mguu wake, na mama hakuweza kugundua. Baada ya kumpatia mama, aliweza kumsihi mama aweze kulala apumzike. Baada ya masaa 4 baadaye alianza kumwandalia mama chakula. Alipokuja kugundua katika mguu wake, alikuta mguu umeanza kuvimba, afu hatimaye ukawa unaambatana na maumivu makali. Alichoamua kukifanya, aliweza kutenga maji. Yale maji yalipokuwa ni ya moto, basi aliweza kuamua kuweza kujichua, yani kuweza kujikanda. Lengo likuweza kuondoa maumivu yale, labda huenda akapata wafadhali wa mguu. Lakini alichokitegemea baada ya masaa 4 baadaye ni mguu kuendelea kupata majeraha na kuendelea kuvimba. Alichokifanya ni kuweza kuficha mguu wake ili mama yake asiweze kuuona. Ilipofika usiku, walikula chakula cha usiku, hatimaye walilala. Asubuhi mama alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuamka. Alipomgongea Chris chumba chake, alikuta bado Chris amelala. Mama alianza kuwa na mshtuko, hajazoea. Siku zote Chris waga anakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuamka, lakini leo Chris alichelewa. Mama alikuwa na wasiwasi. Ilibidi aite mara mbili mara tatu, Chris mwanangu. Kimya. Chris, kimya. Kwa baadaye sauti ikasikika kwa mbali ikiitikia, ah, mama shikamoo, nilikuwa nimelala usingizi mzito. Mama alimuuliza, mbona leo umechelewa kuweza kuamka? Tatizo ni nini? Unaumwa? Akasema, hapana, mimi najisikia vizuri tu, ila nilichelewa kulala ndio maana Nimechelewa kuamka mama, hakuna tatizo. Unaendeleaje mama yangu? Mama akamwambia usijali, naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu amenisaidia. Nimeamka vizuri na hapa nimefanya usafi. Amka basi, nimekuandalia chakula. Chris alisema asante mama. Ngoja nijiandae niweze kuamka. Basi mama aliendelea na kazi zake. Katika geto hilo la Chris, Chris aliendelea kujikagua mguu wake, akakuta mguu hakika kweli unaanza kuleta dalili mbaya. Alichokifanya Chris, aliweza kuvalia suruali ndefu na kiatu, hatimaye akajikongoja kufungua mlango. Lakini lengo ilikuwa ni kumficha mama yake. Alipokuwa akitembea kumfuata mama yake, hakika kweli alishindwa kutembea. Siku zote wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Chris alishindwa kabisa kuweza kuficha maradhi yake, hatimaye akajikuta anaumbuka. Mama alimuita na kumuuliza, mwanangu vipi? Mbona unachechemea? Kulikoni? Umeumia? Akasema, mama, nilipokuwa nikitembea jana, nilipokuwa nimeenda kukutafutia dawa, kuna sehemu nilijikwaa na nikadondoka, kwa hiyo nikawa nimeumia kidogo, lakini sio mbaya, naendelea vizuri. Mama alimwambia, sogea hapa nitazame. Aliposogea, mama yake alivyotazama, mama alishikwa na mshangao. Mbona hiki kidonda kinaonekana kikubwa? Kwa nini hukutaka kuweza kuniambia mwanangu? Alimsihi na kumwambia mama, usijali, sikuhitaji kuweza kukupa stresi. Nilihitaji tu uweze utulie. Lakini hakuna tatizo, naendelea vizuri. Mama akasema sawa, hakuna tatizo. Chris baada ya kupata chakula kile cha asubuhi, alimsihi mama kwamba naenda mihangaikoni, ingawa leo huenda nikachelewa kurudi. Mama alimsihi aweze kurejea nyumbani mapema kwa sababu alikuwa tayari ana jeraha ambalo ameweza kulipata katika mguu wake. Chris basi alifanya hivyo. Baada ya kuwa ameweza kupata chakula hicho, aliweza kwenda katika mihangaiko yake. Chris alipofika maeneo hayo, sehemu za mihangaiko, aliweza kupata shida na taabu kubwa, kwa sababu mwili wake ulikuwa haumruhusu. Alikuwa tayari ana majeraha, kwa hiyo kazi zake alizifanya kwa ugumu ugumu. Hawezi ukaamini Mungu sio Asumani. Kutokana na hali hiyo, lakini Mungu aliweza kumsaidia na aliweza kupata chochote. Hatimaye aliweza kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani, alikuta pia mama anaendelea vizuri. Lakini ndugu yake Julia, toka alipokuwa ameweza kukwazana naye jana, hajaweza kurejea nyumbani. Baada ya chakula, mama aliweza kuzungumza na Chris kwamba mwanangu, ninakuomba ufanye kazi kwa juhudi. Ninakuomba uhangaike. Ninakuomba utafute pesa. Maisha yetu ya kiufukara ndiye ambaye anatufanya sisi tuwe na mtengano huu. Mwanangu, nakuomba upigane kiume. Nakuomba utafute pesa. Pesa ndiyo kila kitu. Ila pesa zako unazotafuta, tafuta pesa kwa amani. Nataka utafute pesa ambayo hata unapokuwa unaitumia uwe na nguvu nayo, uwe na imani nayo, na uwe na uhakika nayo. Chris alimwambia mama, usijali. Wakati ule wakiwa wakizungumza maneno hayo, ulisikika mlango ukigongwa. Chris wakati anaenda kufungua, alikutana na sura ambazo hakuweza kuziamini. Hakuweza kutahamaki wale ni wakina nani, maana walikuwa wamevalia nguo ni kama majambazi, wameweza kufunga na vitambaa vyao usoni ili wasiweze kugundulika kwamba wao ni wakina nani. La, hakika kweli alikuwa na mshangao.
Aliweza kupigwa na mshangao mzito na hakuweza kuelewa wale ni wakina nani. Ghafla mama akiwa ndani hakuweza kujua ni wakina nani ambao wamegonga kule, maana yeye alibaki katika ile meza. Ila ghafla mama alisikia kelele tu na kilio kikubwa kwamba jamani, nakufa. Mama ilibidi anyenyuke. Alipofika mlangoni hakuweza kumkuta mtu yoyote yule. Alitazama huku na huku, hakuweza kumuona mtu yoyote. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, mama hakuweza kujua afanye nini. Sehemu yetu ya nne ya tamthilia safi ya Chanzo ni Mama inaishia hapa. Tukutane katika sehemu ya tano. Ni mengi ambayo tunahitaji kuweza kuyatambua kwamba huyu bwana mdogo Chris, wale waliokuja kugonga pale ni wakina nani na yeye ameelekea wapi? Basi yote tutayakuta katika tamthilia nzuri ya Chanzo ni Mama katika sehemu ambazo zinazokuwa zikiendelea. Mimi sihitaji nikuchoche sana, niseme asante. Basi tukutane tena katika sehemu yetu pendwa ya tano. Ila nikusii tu uweze kusubscribe channel yetu. Asante.